Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema ya leo ambayo umeweza kutupatia, nasi tunaomba utusaidie tunapofungua ibada hii. Tunaomba Roho Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Ninaamini kwamba Mungu, kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu, unakwenda kumwandamia kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Roho wako Mtakatifu Mungu anakwenda kutuvuvia mahali hapa ili tupate kuabudu katika roho na kweli, kwa maana Mungu unapendezwa wale wote ambao wanakuabudu wewe katika roho na kweli. Unapendezwa wale wote wanaotafuta uso wako, mfalme wa ajabu Bwana. Hivyo Mungu, tunakuita mahali hapa, tunaomba Roho Mtakatifu Mungu akapate kutufunika katika ibada hii. Mungu, tunaomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kumfunika kila mmoja wetu, akapate kuabudu katika roho na kweli. Baba, tunakuhimidi Baba, tunakutukuza, tunaamini kwamba Mungu uko pamoja nasi Bwana, hautatuacha kutupungukia Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Na kuinulia Baba mpenda ibada, kuinulia karibu kiongozi wa sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote, kuombe chacha umshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya sifa.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Mwenyezi uketie juu mahala palipoinuka. Neno lako ndilo uzima wetu Bwana. Tazama tena wanao wa kiume na wa kike tumekusanyika mahala hapa, tukachagua Yesu kusifa tukuze jina lako. Tumeingia kukusifu Bwana. Ni wakati mwingine wa kwenda kupaza sauti zetu kwa ajili ya kukusifu na kukutukuza, maana umetuumba duniani tukuabudu na kukusifu. Tunaona wenzetu waliotutangulia Bwana, jinsi walivyosimama wakasifu na milango ya gereza ikafunguka, jinsi walivyosimama wakasifu na kuta za Yeriko zikaanguka. E Bwana, na sisi tumesimama tena kukusifu. Tunaomba Roho Mtakatifu uende pamoja nasi. Roho Mtakatifu, tazama mtumishi wako anaposimama kwenda kusifu, ninaomba Bwana uende pamoja na kinywa chake, umtumie kama chombo tu Bwana, bali atendaye kazi ndani yake ni wewe tu Mungu. Nasi tunaposimama Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, tembea ukiwa ni mwalimu wa kufundisha kukusifu sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba tenzi namba 9 na baada ya tenzi kwaya ya ushirikiano wataimba wimbo mmoja na Ebeneza watamalizia wimbo mmoja. Amina. Tenzi namba 9. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Papi waja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia.
Patikane na ukweli Mungu wetu.
Dunia yanapita. Kuwa na Bwana Yesu ya dunia yanapita. Kuwa na Bwana Yesu ya dunia yanapita.
Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu. Karibuni tumtolee Bwana.
Milele na milele ni wa kuabudiwa. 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 Ni wa kuabudiwa. Ni wa kuabudiwa. Ni wa kuabudiwa. Ni wa kuabudiwa.
Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawapenda katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana kwa ibada nzuri tuliongoza sifa. Mungu awabariki sana. Waimbaji wetu Mungu awabariki sana. Ila kwa jioni nimefurahishwa nani? Shida kwa tofautisha ni Doto ni Kulwa aliyeimba hapa nani? Nani? Ndola ya mapacha. Kulwa njoo. Cheza hapa. Safi sana. Ubarikiwe sana. Hao ni Kulwa na Doto. Wanafanana na wewe na nini? Doto njoo. Yaani hao mapacha wanafanana. Wewe hujaimba. Wewe huyu ni Kulwa, huyu ni Doto. Wafahamu ni kazi. Sasa hata mke wangu alikuwa anapenda mapacha. Siku moja alimuomba Mungu apate mapacha. Ndio mapacha ni wazuri bwana. Aliwalilia sana. Kwa hiyo mshukuru Mungu mama wawili kupata mapacha. Maana alikuwa anawapenda sana. Umeimba vizuri, nimefurahi sana. Sasa ngoja niwape kituko kimoja cha mapacha. Bibi siku moja alinipa hadithi moja. Mapacha mmoja alioa, nafikiri alikuwa ni Doto. Sasa alipooa Kulwa akachelewa kuoa. Sasa yeye akawa anamvizia, anaenda kuvizia chakula cha kaka yake, akifika, nipe chakula. Sasa mwanamke anashindwa kutofautisha. Anampakulia chakula. Haijakaa nusu saa, mama yake Alisa anakuja, nipe chakula. Wewe si nimekupa chakula. Kaka, umenipa saa ngapi? Bila kutegua kitendawili. Yamkini anayekula chakula changu ni Kulwa. Sasa akaenda kwa mama yake kushtaki. Mama akasema sasa dawa iko moja tu. Wewe weka alama hapa, funga na kitambaa, alafu mwambie mke wako. Kwa hiyo akija tu, naomba chakula. Mwanamke anaangalia, anaona kitambaa, sikupi. Nipe chakula, sikupi. Anaondoka. Ikawa alipofululiza hivyo kwamba amenibaini. Kwa hiyo mpaka ifika hatua mpaka yule mama hawajui Kulwa na nani. Kwa hiyo mapacha wanapendeza sana. Ila Mungu awabariki sana. Wewe ndio umeimba, utanunua peni. Sawa? Kwa hiyo pia siri za mapacha wanasema huwa wanafanana hata uwezo. Kwa hiyo huyu akipata marks 90 hawezi kuzidiana sana, kwa sababu huyu ana 95. Alafu pia ni watu ambao wanapendana sana. Wenyewe acha wachokozane. Sasa ukitaka ugundue ubaya wao, muonee mmoja, watakushambulia kama nyuki. Mnapendana? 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 Sema ndio, mnapendana?
Ndio.
Mnampenda mama yenu? Sasa msome sana, sawa? Msizidi nafasi ya tatu. Mtu ambaye hatazidi nafasi ya tatu aje aniambie, sawa? Kuna zawadi nitampa kwenu, sawa? Usipozidi mtu wangapi? Usipozidi watatu njoo uniambie kwamba mimi nafasi yangu ya kwanza, wa pili, wa tatu. Amen. Tuwapigie makofi mapacha wetu. Nenda mkakae.
Jioni njema ya leo, kama kuna wageni ambao wametutembelea ambao tuko nao asubuhi pale uliposimama, kama kuna mgeni, Mama Stanley alikuwepo. Nimeanza kuwakalili kumbe kanisani. Si kweli? Ni kweli? Njoo usalimie kanisa. Asubuhi kuwepo. Kumbe nimeanza kuwakalili. Asubuhi hakuwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nawasalimu kupitia jina la Mwokozi. Asubuhi kuna mahali tulienda kusalimia, lakini Mungu ametupa kibali kuwepo jioni. Mbarikiwe sana.
Pia kama yupo mwenye ushuhuda ambaye anataka amshuhudie Mwenyezi Mungu, mwenye ushuhuda, kwa ukimya huo hamna mwenye ushuhuda. Mimi namshukuru Mungu pia kwa ulinzi wake, kwa sababu si kwa akili zangu, si kwa nguvu zangu, bali ni kwa yeye peke yake ndiye anazidi kuniweka hai. Vinginevyo sikustahili kuwa duniani, lakini kwa ajili ya neema yake naendelea kuwa hai mpaka leo. Nisipoteze muda, nimwite mama mchungaji endelee na utaratibu.
Barikiwe sana. Amina. Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Naomba ufunike macho mshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Na nimsubiri Vero. Basi tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu wa pekee ambao tena umetupa kibali kurudi hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu na kukutukuza wewe, mfalme wa pekee, maana unastahili kuinuliwa, mfalme wa mbingu na nchi. Tena watumishi wako wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea, wameleta sadaka za ibada mbele za uso wako Kristo Mungu, maana ametupa tena kibali tuwemo hemani mwake. Kwa hiyo fungua moyo wako tena tukajifunze neno la Mungu jioni ya leo. Amina. Basi naomba Mitanga umshukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Mwaminifu Mungu wetu uishiye milele, asante kwa wakati tena umetupa neema ya kurudi nyumbani mwako. Asante kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana. Naomba sasa masikio yetu ya ndani yakawe wazi kwa ajili ya chakula ambacho Bwana umekiandaa kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo tu. Asante kwa kuwa Bwana umemwonyesha yaliyopungua kwetu ili ukayakamilishe kupitia neno lako. Tukiomba kwa haya machache, tukiwakumbuka walio njiani, wawezeshe kufika mapema Bwana, tukae pamoja. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Basi tena jioni ya leo tutajifunza maisha ya ushindi katika Kristo Yesu. Tutaenda kujifunza neno la Mungu au kujikumbusha maisha ya ushindi katika Kristo Yesu, kwamba sisi tumekwisha kumpokea Kristo kwenye maisha yetu, kwa hiyo tunatakiwa kuishi maisha ya ushindi. Nimesema maisha ya ushindi katika Kristo Yesu. Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Warumi 38, 35 hadi 37. Rumi 8, 35 hadi 37 na Yohana 16 mstari wa 33. Unayeandika. Nimeandika kwamba maisha ya ushindi ni hali zote unazokutana nazo kwenye maisha ya wokovu. Kwamba maisha ya ushindi, ninaposema maisha ya ushindi, tunajikumbusha kwamba kwenye maisha ya ushindi unaweza ukakutana na hali ambazo hazistahili kwenye maisha yako, Au unaweza ukakutana na dhiki, ukakutana na adha, lakini cha msingi unatakiwa kuonyesha maisha ya ushindi. Amina. Tufungue kwenye kitabu cha Warumi ili tuweze kusoma hapo.
Biblia inasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amina. Tunajifunza katika neno la Kristo, maana imesema kwamba maisha ya ushindi katika Kristo Yesu, kwamba tukiwa kwenye maisha ya wokovu tumekwisha kumpokea Kristo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na majaribu, unaweza ukakutana na shida, unaweza ukakutana na dhiki, unaweza ukakutana na adha ya aina yoyote kwenye maisha yako ya wokovu, lakini cha msingi unatakiwa kuonyesha ushindi. Neno la Mungu tumesoma kwenye hii Rumi kuanzia ule mstari wa 35. Neno la Mungu linasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kikasababisha mimi nikatengwa na upendo wa Kristo? Ameorodhesha kwamba ni njaa, ni dhiki au uchi, kwamba hicho kitu kinaweza mimi kikawa jaribu kwa watu waliotutangulia. Walikuwa wanaona hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtenga na upendo wa Kristo. Japokuwa walikuwa wanapitia kwenye dhiki kubwa, wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanauawa, walikuwa wanateswa, lakini waliendelea kuonyesha maisha ya ushindi kwenye maisha yao. Mpaka sasa hivi tunajifunza kupitia wao, tunasoma maandiko na kututia moyo kwamba hakuna jambo lolote linaloweza likamtenga mtu na upendo wa Kristo. Hata kama nikiwa naumwa, natakiwa niendelee kuonyesha maisha ya ushindi. Amina. Kwamba kuna kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mimi nikashindwa kuishi maisha ya ushindi? Na wewe unaweza ukajiuliza, wenzetu walikuwa wanaona mbali kwamba ni kitu gani? Maana njaa inaweza ikamtoa mtu kwa Kristo. Amina. Njaa sio kitu cha kawaida au cha kuzoelea. Hata ukiwauliza wababa tu maombi ya hapa leo waliokuwa wamefunga, ukiwauliza mnajisikiaje, watakwambia hapa hatuna hali. Bwana asifiwe. Uone wababa walipotulia wamependeza. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba njaa, ukijisikia njaa unaweza ukakosa nguvu, kwamba ninajisikia njaa. Hata tu yale maombi ya masaa 24 kwa wengine ni shida. Amina. Ndio yao ya siku 3. Kwa hiyo tunaposema njaa, unaweza mtu karahisisha. Hivi kweli njaa inaweza ikasababisha kumtoa mtu kwa Kristo? Au inaweza ikamsababishia mtu akakosa ushindi, kwamba kushindwa kuitetea imani? Inawezekana kwamba kulingana na hali ya mtu anayekutana naye kwenye maisha yake, lakini hakuna jambo ambalo linaweza likatusababishia kututenga na upendo wa Kristo. Anasema au upanga. Bwana asifiwe. Au unakutana na mtu anakutishia, achana na hiyo imani ulionayo, acha wokovu. Ukiendelea na wokovu nitakuua, ukiendelea na wokovu nitakutenga. Lakini unakuta mtu bado yuko tayari kuishi maisha ya ushindi, kuishi maisha ya kutetea Kristo kwenye maisha yake. Amina. Kwa hiyo kusiwepo na kitu chochote ambacho kitatusababishia sisi kututenga na upendo wa Kristo. Hebu soma ile 37.
37 Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Amina. Kwa hiyo katika mambo yote utakayokutana naye, neno la Mungu linatutia moyo Kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Amina. Yeye ndiye anayetuwezesha, hatuwezi wenyewe. Yupo anayetuwezesha na kutusaidia katika maisha haya tunayoishi, maisha ya imani. Kwa hiyo mtu ukishampokea Kristo, unatakiwa kuendelea kuonyesha maisha ya ushindi. Usivunjwe moyo na kitu chochote, au hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutenga na upendo wa Kristo. Tuwe makini tunapoendelea kumsubiri Yesu kwenye maisha yetu. Tuonyeshe ushindi kwenye maisha yetu, kusiwepo na jambo lolote la kukukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Na wewe ndugu yetu uliyempokea Kristo, unatakiwa kusonga mbele. Amina. Maana alipokuja nikamkumbuka, nikasema sikuna kipindi uliabudu? Akaniambia niliabudu lakini nikazuiliwa. Tena amerudi kwa Kristo. Amina. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa naye karibu kama kanisa, kuendelea kumtia moyo kwamba asonge mbele na imani. Tunaona kwamba shetani hamtakii mtu mema. Alipotulia amekaa kwamba ametii, amezuiliwa akatii, lakini anarudi kwa Yesu, anahitaji msaada wa Bwana amponye afya yake. Amina. Unaona shetani alivyo mbaya. Kwamba sasa yani hatutakii mema. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo. Na ukiendelea kusimama, Bwana atakutetea. Hawezi kukuacha. Amina. Basi tuonyeshe maisha ya ushindi. Soma na ile Yohana 16:33.
Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amina. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo. Alikuwa akiwatia moyo wanafunzi wake. Alikuwa akiwaambia kwamba kinachotakiwa kwenye maisha yenu, muendelee kusimama, muendelee kusimama imara. Akawa anawaambia kwamba yeye, kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwamba yeye ameushinda nini? Ulimwengu. Bwana asifiwe. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu Kristo ambayo tumemfuata sisi. Alikuwa akinena na wanafunzi wake kwamba duniani mnayo dhiki, na sisi tunaiona dhiki ipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa ni maneno ya Yesu Kristo kwamba mnayo dhiki, na yeye alipitia kwenye mateso, alipitia kwenye majaribu magumu, lakini aliendelea kuonyesha ushindi. Kwa hiyo kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu, akawa na imani kabisa na wale wanaomfuata yeye lazima wataonyesha ushindi. Kwa hiyo duniani tunayo nini? Dhiki, lakini unatakiwa kujipa moyo. Na ukiona mwenzako anapitia kwenye mateso, unatakiwa kumtia moyo, kumwelekeza kwamba hii ndio safari, Bwana atatusaidia. Amina, wana wa Mungu. Kwamba tunatiana nini? Moyo na kusaidiana. Ukiona mtu yuko kwenye majaribu, unatakiwa kuwa naye karibu, maana anaweza akashindwa kuonyesha ushindi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa naye karibu na kumwelekeza kwamba ndugu, haya ni mapito tu, kinachotakiwa kuonyesha ushindi mbele za Bwana, maana yeye ndiye anayetuwezesha. Peke yetu hatuwezi. Amina. Hatuwezi pasipo Kristo kwenye maisha yetu. Tunayopitia tunahitaji msaada wa Mungu, na kitakachotusaidia maombi. Unapokuwa umeingia kwenye dhiki, umeingia kwenye shida, mtafute Bwana, yeye ndiye atakayekuwezesha. Lakini ukiwa unalia tu umetulia, hutapata msaada. Au unakuwa unaongea tu kwa watu, jamani, mimi mwenzenu napitia, ninapitia. Bora uongee, lakini mwambie nahitaji maombi yako. Bwana asifiwe. Si unaweza ukamshirikisha mtu kwamba tubebeane mzigo, ninapitia katika hili. Lakini ukiwa tu unasema huhitaji msaada wowote, au unaenda kwa mtu asiyemjua Kristo unaanza kujieleza, Sasa atakusaidiaje? Si anaweza akakupa ushauri mwingine ambao unaweza ukakupotosha kabisa, ukashindwa kuonyesha ushindi mbele za Kristo. Hapa kuna kipengele nimeandika kwamba ukipitia katika dhiki katika maisha yako unatakiwa kuonyesha ushindi, kwamba ukipitia katika dhiki katika maisha yako unatakiwa kuonyesha ushindi. Matendo 14:22 na hapo Matendo, kwamba unapopitia kwenye dhiki katika maisha yako unatakiwa kuonyesha ushindi. Leo tu nimeona tujikumbushe maisha ya ushindi. Amina. Kwamba unapopitia unatakiwa kuonyesha ushindi. Matendo 14:22.
Matendo 14:22, Biblia inasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya ziki nyingi.
Rudia tena.
Biblia inasema wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya ziki nyingi.
Hapa tunajifunza ukianzia kuanzia ule mstari wa 21, tunaona kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo au mitume walikuwa wakihubiri Injili. Walipokuwa wakihubiri habari njema za Kristo, sasa wale ambao walikuwa wakimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao walikuwa wakiwafundisha. Amina. Anasema kwamba walikuwa wakifanya imara mioyo yao, kwamba walikuwa wanawafundisha na kuwaelekeza kwamba kwa sababu mmekwisha kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, kinachotakiwa mjue kwamba tukiwa ndani ya Kristo tunaweza tukapitia kwenye maaziki kubwa, tunaweza tukapitia kwenye adha, kwamba tunajifunza kwamba kila mmoja ajue maisha yetu tuko vitani. Siwezi kujua kila mtu anapitia kwenye maisha gani au kwenye vita ipi, kwenye adha ipi, lakini cha msingi kinachotakiwa kuonekana yale maisha ya ushindi, na mpaka sasa hivi unaendelea kushinda. Amina. Ndio maana unapiga makasia ndani mwa nani? Mwa Bwana. Ungekuwa hujashinda usingekuja mahali hapa. Kwa hiyo tunakumbushana na kufarijiana kwamba duniani tunayo ziki, lakini tujipe moyo. Hata Yesu Kristo na yeye alipitia, ili sisi tunajifunza kwake, maana yeye ndiyo kielelezo wetu, kwamba alipitia mateso magumu mno, lakini alivumilia mpaka mwisho. Na sisi tunatakiwa hata ukipita kwenye misukosuko usikate tamaa, songa mbele, Yesu yu pamoja na wewe. Amina. Hatutaki kukata tamaa, jipe moyo, jitie nguvu. Bwana wetu ni mwaminifu sana. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza na kufundisha wengine, hata wanaookoka, kuwaelekeza waijue kweli ya Kristo, kwamba kumbe tunayo ziki. Unakuta mtu ameokoka muda mrefu sana, yuko na Yesu, lakini akipitia kwenye shida, akipitia kwenye adha, akipitia kwenye ziki, anashindwa kuonyesha ule ushindi wa Kristo kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekutana na hali ngumu kwenye maisha yake mpaka amekosa tumaini kabisa kwamba Mungu hapa hawezi. Kumbe hakuna jambo lisilowezekana kwa Yesu. Amina. Kwa tunapojifunza Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukawa unashangaa, mbona mtu yuko kwenye imani muda mrefu, kumbe kakutana na jambo gumu akashindwa kustahimili. Kwa hiyo tunatakiwa wana wa Mungu tuwe makini kwenye maisha yetu ya kiroho. Nimeandika kwamba ukiwa kwenye dhiki au kwenye shida lazima umuite Bwana. Tunatakiwa kumuita Bwana kwamba yeye ndiye anayeweza.
Ukisoma ile Zaburi 107 mstari wa 28. Zaburi 107 mstari wa 28, na ukisoma ile hiyo hiyo Zaburi 142 mstari wa 2. Ukiwa kwenye dhiki au shida yoyote, unatakiwa kumuita Bwana.
Zaburi 107 mstari wa 28, Biblia inasema, wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao.
Anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Amina. Tunatakiwa kumlilia Bwana, kumwendea Bwana kwamba ninalo jambo gumu, sioni mlango wa kutokea. Kinachotakiwa ni muendee Bwana. Tunajifunza mtumishi wa Mungu, mwandishi wa Zaburi, kwamba aliona ni jambo gani ambalo halitawezekana mbele za Bwana, akamlilia Bwana, akamwendea Bwana, na Mungu akasikia kilio chake, akamponya katika ile dhiki waliokuwa nayo. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kumwendea nani? Bwana. Mwendee Bwana. Yeye Mungu ndiye anayetoa majibu kwenye maisha yetu. Yeye ndiye mwaminifu katikati yetu. Mlilie Bwana, mwendee Bwana kwamba ninahitaji jambo fulani sijapata, au hii hali nimeichoka, nitaendelea Mungu mpaka lini? Isije ikanisababishia nikakuacha. Unajieleza mbele za Bwana. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya kumwendea Bwana, na uwe na imani kwamba yeye anaweza na anajibu. Bwana asifiwe. Hata kama umeomba labda hilo jambo lako ambalo ulikuwa unamwendea Bwana limekuwa sababu gumu kwenye maisha yako, hajajibu, usikate tamaa. Amina. Maana ukikata tamaa utashindwa kuonyesha ushindi mbele za Bwana. Usikate tamaa, endelea kumwendea Bwana mpaka ushindi upatikane. Usikatishwe tamaa na kitu chochote. Amina. Katika shida yako mlilie Bwana, mwendee Bwana, yeye ni mwaminifu tena ni wa haki kabisa. Kwa hiyo tunapojifunza kwamba kumbe wenzetu walivyopitia kwenye dhiki walimwendea Bwana na Mungu alitenda, sina wewe kwako ametenda. Amina. Kwamba Bwana akikufanikisha jambo, ndio maana nasema mwenye ushuhuda. Unajua ukishuhudia unamtia moyo mwingine, unamtia moyo. Au ukikutana na mtu ana adha kwenye maisha yake au ana dhiki, na wewe labda ulipitia, unaweza ukamfariji kwamba mpendwa, katika hili mimi mwenyewe nilipitia, lakini nilimwita Bwana alionekana. Jipe moyo, usikate tamaa. Amina. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana kwa watu wake wanayemwita. Kizuizi kikubwa cha mtu kumwendea Mungu, labda uwe mwenye dhambi, maana anasema yeye asikii maombi ya wenye dhambi. Lakini ukiwa safi, maisha yako yako safi mbele za Bwana, ukimwendea Bwana ni mwaminifu, atatenda. Amina. Na ile 142:2.
Zaburi 142 mstari wa 2, Biblia inasema, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake.
Amina. Anasema nitafunua mbele zake malalamiko yangu na shida yangu nitaitangaza mbele zake. Yaani utafunua, ina maana kuomba, unaenda mbele za Bwana, unajiachia kwa mbele za Mungu kwamba Mungu nina dhiki, Mungu ninahitaji. Hivi nikisema dhiki naeleweka? Bwana asifiwe. Au nikisema dhiki tunasema ile dhiki kuu inayokuja. Yaani dhiki, yani niseme mahitaji ya mtu ambao unakuta umepungukiwa nayo, lile jambo ambalo umeona kwamba imekuwa shida sana kwako, ambalo linaweza likakusababishia kukukosesha wewe na Mungu, ile hali ambayo umekutana nayo.
Kwa hiyo unatakiwa kwamba kumwendea Mungu. Bwana asifiwe, ili kwamba uonyeshe ushindi, usishindwe na jambo lolote kwenye maisha yako ya imani. Usikatishwe tamaa na jambo lolote. Kumbe cha msingi ni kuonyesha ile hali ya kumwendea Mungu kwamba yeye ndiye msaada wetu, yeye ndiye anayetuwezesha, yeye ndiye anayetusaidia. Kwa hiyo kumbe mimi ni jambo dogo, ninamwendea Mungu. Sasa unakuta mwingine akiwa kwenye majaribu anasema anashindwa kuomba, kwamba yani mimi nikiwa kwenye majaribu siwezi kabisa kuomba. Bwana asifiwe. Nao watu wa namna hiyo wapo. Anasema yeye hawezi kufanya nini? Kuomba. Sasa anakaa tu anatulia. Sasa msaada utapata kwa nani? Si ndio utakuwa unanung'unika, unalalamika. Kumbe ukiwa hata na shida, hata kama unashindwa kuomba, lakini ukipiga magoti mbele za Mungu, lazima tu utaomba. Hutashindwa kuomba. Mwingine anasema yani mimi siwezi kuomba nikiwa kwenye majaribu. Lakini kumbe wakati ukiwa na shida ndio muda mzuri wa kumtafuta Bwana. Japokuwa hata ukiwa huna dhiki, unaweza tu kumtafuta Bwana. Amina. Usiseme kwamba labda mpaka niwe na shida au niwe na dhiki, niwe na majaribu ndipo nimtafute Bwana. Bwana tunamtafuta wakati wote. Amina. Kwa hiyo tuendelee kuwa na ile hali ya kuonyesha maisha ya ushindi mbele za Kristo. Usirudi nyuma kwa jambo lolote lile. Usirudi nyuma, usitamani kurudi nyuma au kitu chochote kisikutenge na upendo wa Kristo. Kinachotakiwa kuonyesha ushindi. Amina, wana wa Mungu. Tuonyeshe ushindi. Kwa hiyo hatutaki kukata tamaa katika maisha yetu. Nikisoma na ile Matendo 1:8.
Matendo 1:8 Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria.
Saidia sisi hata kwenda kumwendea Mungu kwenye kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana kwenye maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Maana yeye ndiye anayetuwezesha, yeye ndiye msaidizi wetu, yeye ndiye mwalimu anayetufundisha, yeye ndiye anayetuongoza kwenye maisha yetu ya imani. Kwa hiyo pasipo nguvu ya Mungu huwezi, hutashinda vishawishi, hutashinda majaribu. Ndio maana kwamba Roho Mtakatifu atakuwa kupewa nafasi atawale kwenye maisha yetu ya kila mmoja. Amina. Roho Mtakatifu yeye ndiye kiongozi wetu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yani lazima atasema na wewe, hata kwenye magumu atakutia moyo. Kwa hiyo anasema kisha pokea nguvu ya Roho Mtakatifu itawasaidia na kuwawezesha. Ndio maana wanafunzi wa Yesu Kristo kabla hawajampokea huyu Roho Mtakatifu walikuwa waoga, walienda wakakaa wakatulia. Bwana asifiwe. Walikuwa hawawezi hata kwenda kuhubiri huko na huko, maana walikuwa mtupu, walikuwa bado hawana nguvu ya Mungu kwenye maisha yao. Lakini walipopokea Roho Mtakatifu siku ile ya Pentecost, walipojazwa na ile nguvu ya Mungu, wakawa na ujasiri mkubwa sana, wakatoka kueneza habari njema za Kristo. Na kilichokuwa kinawasaidia hata kushinda yale majaribu, hata kifo, wakawa hawaogopi, ni ile nguvu ya kimungu ndani mwao. Bwana asifiwe. Hivi bila Mungu utaweza? Ujasiri unakuwa hamna. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana kwenye maisha yetu. Ndio maana mtu akiwa hana Roho Mtakatifu hawezi kumshuhudia hata mtu, hata tu kujieleza. Jamani, kusalimia tu hapa, upite hapa mbele kwamba karibu, inakuwaga ni shida. Kwani anayekuwezesha ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe.
Mwingine kupita katikati ya watu wamesimama hivi wengi hawezi, anaogopa, yaani sijui ni hofu ya kibinadamu. Lakini watu wa Mungu wanakuwa na ujasiri kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina. Kusimama mbele za watu kazi. Karibu wageni wasalimie. Yaani unakuta wageni wapo lakini wamekaa kule wanaogopa. Mwingine anaambia yaani kuja tu kanisani kwenu kujitambulisha tu, kwa sababu bado hajapata nini? Nguvu ya Mungu. Lakini akishampokea Kristo, akijazwa na nguvu ya Mungu ndani mwake, anakuwa na ujasiri. Amina. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni ya muhimu sana. Ndio maana kwamba tunatakiwa kutunza nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Itatusaidia hata kwenye shida. Utaona jambo gumu, lakini kwako utaona ni jepesi. Amina. Utashinda vishawishi vya kila namna, utashinda kwa sababu unaye Kristo ndani mwako, unaye Roho Mtakatifu. Maana anasema na wewe kwamba hapa unakosea, hapa fanya hivi, simamia hapa. Unakuta unaenda, unapata matumaini kwamba katika hili nitavuka tu. Amina. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atukatishwe tamaa na kitu chochote. Amina, watumishi wa Bwana. Tusikate nini? Tamaa. Tunajikumbusha ili kwamba maneno ya Mungu yatusaidie. Usikatishwe tamaa na jambo lolote. Endelea kuonyesha msimamo katika lile ulilonalo, na Bwana anajua. Kwanza kwenye neno la Mungu, kwenye sehemu nyingine anasema kabla hata hatujaomba, yeye anajua kwamba mimi ninahitaji kitu gani kabla hata sijaomba, yeye anajua. Kwa hiyo tu ni kama unamkumbusha kwamba Bwana anahitaji fulani, yeye anafanya. Kwa hiyo tuonyeshe nini wapendwa? Ushindi. Bwana asifiwe. Kwenye maisha yetu tuonyeshe ushindi. Yaani kitu chochote kisikutenge na upendo wa Kristo. Endelea kuonyesha msimamo wako tangu ulipompokea Kristo. Hivyo hivyo endelea mpaka Yesu atakapokuja. Hata kama akichelewa, akiwahi, sisi tunaendelea kumsubiri Yesu. Amina. Kwamba atusaidie kama kanisa. Tunatiana moyo kwamba ili wote tukamuone Kristo. Taabu yako isiwe bure. Kwamba umejitoa mbele za Bwana, alafu jambo dogo lije likukoseshe katika ufalme wa Mungu. Hapana. Shetani hana chake kwenye maisha ya watumishi wa Mungu. Amina. Kwamba Bwana aendelee kutusaidia kama kanisa, tuendelee kusonga mbele na tuendelee kumtafuta Mungu na kutiana moyo. Tie moyo ndugu yako unaona kwamba anakata tamaa, anavunjika moyo, usimvunje moyo. Amina. Mtie moyo kwamba songa mbele, jambo lolote lisikukatishe tamaa mbele za Bwana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Naomba tusimame. Kwa hiyo tumejifunza maisha ya ushindi ndani ya Kristo Yesu, kwamba kila mmoja aendelee kuonyesha maisha ya ushindi huko unakoishi. Mwite Bwana, yeye ni mwaminifu, ataendelea kushindia. Yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema. Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. Yu mwema, yu mwema, maishani mwetu. Yu mwema, yu mwema, Baba yetu mwema. Aimba yu mwema, Mungu wetu mwema, anatupenda. Baba yu mwema, anatujali, anatupenda.
Mfalme wa pekee, asante maana umekuwa pamoja nasi Mungu wetu uliye mkuu. Tumejifunza tena maisha ya ushindi katikati ya maisha yetu, Mfalme wa majeshi. Roho yako Mtakatifu endelea kunena nasi Bwana wa mbingu na nchi, kanisaidie kwenye maisha yangu Mfalme, kisiwepo kitu chochote cha kunitenganisha mimi na upendo wako Jehova. Nisaidie Mungu wangu uliye mwema, endelea kujidhihirisha kwenye maisha yangu, endelea kutafuta uso wako Mfalme wa pekee. Wawezeshe kanisa lako Mungu, waendelee kusimama kwenye maisha ya ushindi, waendelee kuonyesha maisha ya ushindi katikati ya maisha yao, hata wakikutana na adha na ziki. Jehova, saidia watumishi wako Mungu wetu uliye mwema, maana wewe ni mwaminifu Mfalme wa pekee, maana wewe unaendelea kujifunua katikati yetu Mungu wetu uliye hai. Tunajikabidhi mikononi mwako, endelea kunena na moyo wa kila mmoja. Roho Mtakatifu aendelee kusema ndani mwetu, maana umesema tukimpokea Roho Mtakatifu tumepata nguvu ya kutuwezesha, tumepata nguvu ya kutupa ujasiri. Bwana, tuendelee kutenda yaliyo mema machoni pako Mfalme wa majeshi. Tuwezeshe Mungu wetu uliye hai, tutie nguvu na kutuwezesha Baba yetu uliye mkuu. Tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, naamini utaendelea kutuhudumia Bwana, utaendelea kunena nasi Mfalme, utaendelea kumfundisha kila mmoja sawasawa na makusudi yako Mungu, sawasawa na mapenzi yako Jehova. Tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi Bwana majeshi, endelea kuhudumia kanisa lako Baba yetu uliye mwema. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunajiacha mbele za uso wako. Naomba mzee wa zamu mshukuru Mungu kwa kuahirisha ibada yetu.
Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru Mungu wetu kwa maana umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi, mchana na hata ilipokuwa jioni. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumwa na mtumishi wako ambaye umemtumia kama chombo katika jioni ya leo, amanena siri za ufalme wa Mungu. Naomba Baba, hata sisi ambao tumelisikia neno lako la uzima Mungu, tukapate kulitendea kazi. Tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji katika neno lako la uzima kuhusu maisha ya ushindi. Tunaamini kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi. Na sasa Baba, angalia, ni jioni njema leo, tunatawanyika kimwili, lakini kiroho tutakuwa pamoja nawe. Mungu, naomba uendelee kuwa pamoja nasi, ukitukumbusha Baba katika kutenda yaliyo mema, ukitukumbusha Baba kuendelea kuwa watakatifu. Ninaamini kwamba Mungu utakuwa na kila mmoja wetu mahali hapa Bwana. Baba, tunakuhimidi Baba, tunakutukuza, tunakushangiliza, tunasema asante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini, amen.
Amina. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mwende kwa amani ya Kristo.